بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب زدنا علما وارزقنا فهما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. الحمد لله، شكر مجيد سبحانه وتعالى توفيق ليلو soma chiwoche Qur'ani Suratul Kahfi na shikomele mpaka aya ya 100 na zisele aya 10 insha Allah taala. Leo na kesho tutakumaliza, kesho tutakihtima sura biidhnillahi alkarim. Na Mujiri subhanahu wa taala mpande la leo na kudhukura watu waovu, watu waovu wafamuloni na yayo darbatililo Mujiri subhanahu wa ta'ala. Na kesho takudhukura watu wa jannani na yayo darbatililo insha Allah taala. Nasi Mujiri tunafanya katika waje darbatilila janna insha Allah taala. Sasa Mujiri subhanahu wa ta'ala tuwafikilile na leo masku sacha diro ya ahbabu fillah mutarajowa kwa ni masku ya Lailatul Qadri tidadarateni kila moi na dadara tena musukume ahliye na musukume menzawe. Mtume sallallahu alaihi wasallam tidadharata ye na ahliye. Nasi chambila ya alladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, na ahli yenu okoreni na mulo. Tidadarateni insha Allah taala. Isa tena leo aya ya 100 hata 105 isasi kuondoka kumaliza sura hii insha Allah taala. Tumalize na taraja Mujibu subhanahu wa taala kawaje watu wenye himma wenye dadhari kwa takirudira jisa sura kila jima kisoma kwa aina kusoma nzima ina kisa ladha na mudaita kuondoko takhpatu wakati kudadharata kihafidha aya kishindwa nzima sura nzima aya 10 za mwanzo ama 10 za akhiri zizikugafe mujitu kurepera fitna za Dajjal. Dajjali iko hatari, watu wengine takufura watakulawa katika dini kwa sababu ya Dajjali. Sasa tena mujitu kuhafidha lazima kwa na kuondoka na fajisio. Isa Allah subhanahu wa ta'ala katika aya ya 100 hadiri makafiri wadhukuri le mujitu subhanahu wa ta'ala hadire wa'aradna jahannama, shtakiweka karibu shtaki khurubisha bandi kufanyoa kwa hiyo wekelela siji wanaikase wanakase jisawi na khotokoto kasani kalbi yao inaanze takatira mbele baka ka hofu. Wa'aradna jahannama lilkafirin yawmaidhin, siku hiyo lilkafirin, jahannamu idarbatilila wantu makafiri na wantu wachimaso mujitu islamu na watakingira karkamulo waliyadhu billah waje wantu maasizo mujitu tawamtia mujitu kila nafanya maasia na iwe kuwaye na tahadhare mujitu chisula tamsameha chisula tamtira katika mulowe, lakini chiwa na husnu dhanni na mujitu kwa ni rahim kwa mujitu subhanahu wa ta'ala inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a usameha yuridu Allah liyaghfira lakum adiru mujitu nasula kisameha. Isa tena dile wa'aradna chiweshere chikhurubishize chitayarishize jahannam mullo jahannamu yawma idhin siku hiyo. Maana siku hiyo takuwa na mala nyingi dhukurila vilila maina mingi alhaqa alqari'a يوم القيامة sio satena dini mjitu subhanahu wa ta'ala alladhina na kwa mfasira makafiri ni wapi hawai wa darbatil mulo ni wapi alladhina ni awaje kanat a'yunuhum fi ghita'in an dhikri iwaliko mato yao hadire iwanayosfiniko haiwoni haki taishkhira kuona haki an dhikri na qur'ania siji makafira kabilowa iye ni jisi mujitu ni peke abudire ni mujitu qomu za mbele zihalishila lakini tanakujiwisha hadire wakanu la yastati'una sam'a Maana wawere wao tawa khira kasa hiyo aya za Mujitu subhanahu wa ta'ala hawakhadira kuondoka kasa Mujitu tile sifiniko katika mashikilio yao. Isa aya pili Mujitu subhanahu wa ta'ala kuhada afahasiba alladhina kafaru wadhanire so awaje makafiri watosheze so an yattakhidhu ibadi kuondoka kuwafanya watanawa ni watanawa ibadi watanawa min duni shakwami awliyaa kwa tawalishao amri kwa Isa ndiye mujitu, Uzairi ndiye mujitu, malaika shtakuabudiro ni wana wa mujitu, kila chitu hadire watosheze su au makafiri au wao watakwatawalisha au amri zao hachi waadhibi shakuadhiba chodarbatili adhabu kali inna haqiqa si a'tadna chiwadarbatilile jahannama makafiri chodarbatile jahannamu danani lilkafirina nuzula kama kafiri ni wegesho utayarishiza inakulinda tukwa kupelekwa Mujitu subhanahu wa ta'ala kwa hada qul kabila Mtume sallallahu alaihi wasallam ambile Muhammad hal nunabbiukum sin khubure so bil akhsarina a'mala awaje watakuwa khasaritu zaidi amali zao senti ahmali haziwainfiswe kiyama sichikhambile so khibisha ni nani? Alladhina ni awaje dhalla sa'yuhum ipotere ibere amali zao ziwere hazifichintu fil hayati dunya zao shfanyo katika dunia akhira nasuondoka kwa saida isma chintu nafsani hiyo amali takabaliwa na sulo imani na sulo islamu yenaimize mujitu wele kafiri hiyo sharti ya amali takabaliwa haiko isa amali zao zibere wa hum nao yahsabuna wanakhtosha annahum kuwao yuhsinuna sun'a wanafanya amali sura wanafanyo lakini zote zitakuwa habaan manthura mujitu dio ulaika au amali zao takuwa zibero zote zitakuwa infachindu siku ya kiyama. Alladhina awaje kafaru wakufurileni biayati rabbihim aya za mujitu subhanahu wa ta'ala muujiza lamna kalamuna za mujitu resero wana kwa daa salamu ndio mujitu wanakuabudira isalamu. Ya pili wakufurilile ni waliqaihi wao watakwenda kubudira kama na mujitu ba wakufurilile nango tadaichifua na kujitu ba takuwa imalizika hapo tu. Basi mujitu adile au makafiri nafanye yaye tafanyo fahabitat a'maluhum amali zao ziburbushire hazima ifi isma chini hadire fala nuqimu hachizisimamishi katispakhima kizaandika ila mizani lahum yao kao maana yawm alqiyamati wazna takuwa hazina qima hata shkhadara katika mizani amali za mtu kafiri chandikowa hizo zema hata shkhadara hazionoi takuwa zote sfajiza habaan manthura. Hizo ndizo aya tano inshallah leo tuondoke chizi sherehe hizi sura sasa panatambula Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala na kuhada awa makafiri ni nani? Alladhina ni awaje kanat a'yunuhum fi dunya, iwaliko au makafiri mato yao aya katika dunia fi ghita'in an dhikri, ni kama ifinishila zimosfiniko weta maambila mujitu kwa dajisi iyi ndiyo haki hata monyezeni kama sula hakukasa kujita di summun bukmun umyun fahum la yaqilun, ni mibubu ni miduko ni mimashe hawakhadiri bakhtambura haki. Sasa tumshukuru Mujitu subhanahu wa ta'ala akishfanya mibubu takishfanya duko so duko iya kwa mtu hakasi ni bubu chimona yena kasa lakini haki ya mingine hiyo haki bana kasa nikai bubu tu ya ijisi tunakuona iwa hii Tunakuona muti, tunakuona masku, tunakuona hayawani, tunakuona tabala, tunakuona zote. Zikazozo ambe zinatuka kazozo tu sote sala tosho takhowa ndileba kwa awe tutanishiro. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye subhanahu wa ta'ala dire wa idha qila lahum la tufsidu fil ardi latani ramshazani shisho makafiri sfisideni ti kakumasa mujitu kindakana chuku mikhamri mikhanziri mijabu miovu mizina sfisideni. Qalu innama nahnu muslihun, ndisi nafanya sura hawa jina Bakari, hawa jina Sidina Umar, hawa nini, kila chintu ni waovu ni hawa ije. Ala innahum humul mufsiduna walakin la yash'urun. Mujibu ndire wa mufsidi wa kulu ndiwo wanamtia mujitu subhanahu wa ta'ala. Mtu amtie mujitu na kurashu amri za mujitu na kufanya taa ya mujitu oyo liwa ni duniani na akhira. Hadire an dhikri, dhikri hapa ni Qur'ania, wafanyize roho zao kama wanakasa ni duko wana kabilo wamtieni mujitu, tieni kabri, tieni kiyama, tieni siku ya hisabu, iko mulo, iko jahannamu, iko ije kila chintu. Wafanyize roho zao ni kama na wanakasa mashikilo ni kama ya musfiniko yamo. Hadire fala tubsiru ayati, mato yao hadire ize khadra kuona haki, na hii ni ila mujitu nafukasirize yemenewe wawe khadra kuona hiyo haki na fungule sfiniko. Alhamdulillah, muntu mujitu subhanahu wa ta'ala Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire na kwadani hadire nakhtamana siku moja nzele katika masahaba kabrini kao make mudayo ndo shero lizire hadire nakhtamana kuamini kama nduza za mudaya bila sisi nduza zo ya Rasulullah, mambiri antum ashabi, ni masahaba za nduza za wakakalila ni watu watakuyo watakunamino na watu wakumbona. Alhamdulillah, shukura mujitu kashkumona sallallahu alaihi wasallam chimaminire wako watu wamene na wambishile kama jiwe mtawanyize mazi ukomote telpanga bishile mtume hapa sallallahu alaihi wasallam katika zita za Uhud mpaka chuma chimingire ndani ya chita vete juma ije yazita mtume sallallahu alaihi wasallam yazita kina Sayyidina Ali dire chishida kulowa chuma chimingire hapa dire sahaba mino yote alitawanyishia dire hadire Sayyidina Ali chishintira mai mtume sallallahu alaihi wasallam mzima ni kama nakuona mazi wamdirishira chimvunanga sallallahu alaihi wasallam. Simujitu kwa aisha sirize mato aya khirile kuona haki mashikio ikasize kwa sicha sami'na wa ata'na ni katika neema za mujitu kurunkuru. Isa tena ndio moi mene sahaba meno mambile minakhtamana kwa kamawe nakhtamana mato aya yako na kitamano mato aya mene mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadith tamane chintu cha mujitu takupa hisi kawako sio kwa umona awe katika mbishuri jiwe mtume sallallahu alaihi wasallam yaye kupenzerezo wakati waye kupenzerezo ndio khiri veda dara tapo tu mtume atakuwa naye inshallah taala jannani na kiwawe ni neema mtume sallallahu alaihi wasallam atakuwa naye duniani tamona takukirima watu waenda ziara mtume mtume atakuwa kuziara tawe sallallahu alaihi wasallam. Ndio moyo chadire mke huyo kila muti adire haimpitili muti illa mtume sallallahu alaihi wasallam mkirima huya kuziara mudaya bila nini sababu hadika naye haimamali ba kwa mimi msallam mtume sallallahu alaihi wasallam sala zote msallam mtume tumaliza kuja miwanzine shishile msallam mtume sallallahu alaihi wasallam tukole khadara manzine na msallam mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa tena hadire ni alladhina waje kanat a'yunuhum fi dunya fi ghita'in an dhikri ay taamu wafanyize zao mashe wataghafalu wafanyize zao ghafila na wanakhira kamina watasamu hadire an qubuli alhadi ama an qubuli alhuda kondoka kurasha urongofu hiyo wattibai alhaqi kurasha jawabu haqi si mujitu ni moi mujitu ukoye na maana we mujitu ni Isa khambiro yoyote ni katika haraka. Ay mujitu subhanahu wa ta'ala wakanu la yastati'una sam'a ay la yaqiluna hawatili bakhirini kawakasa kawatrakhirini kawapima hadiri an illahi na mujitu Yaye amurilo yaye rebelo kalangala imu hikma gani sula tambula we ondoshele rebela khamri imu hikma gani kafikira twe khamri huleta maradhi ya inyi huleto huleta mikansa huleto shimaliza nako oyo muntu hufinika akhirize nzima. Khamara ni chintu chifinishiro ndio takabilowa kila chitu hufiniko akhiri hutala hukmu ya khamri. Hashisha takuzoa ni jisai ni haramu takabilowa hufinika akhiri muntu atambuli aina kufanyo itatara hukmu ya khamri. Kullu muskirin khamrun, tunawasa kila chintu sukurisho huwa akhiri zimai zinafinikiko tunatambula muntu ni khamri. Wa kullu khamrin haram. Sasa tena hapa Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala na kuhada wakanu la yastati'un sam'a. Sasa tena afahasiba alladhina kafaru, watosheze so wadhanire so hadire kafaru bi an yattakhidhu ibadi aliha, wantu waamini wa unzilo ndimini wa unzilo ndimi wote kenda kufanya ndio mujitu. Nani fanyiza mujitu? Uzair. Uzair kadire walikokesai walikoi enzere nakupita mui katika Baitul Maqdis ivundishire vundishire zijumba zivundishire vundishire kila chitu hadire stashiba kwa mujitu takuondoa hapa takifufura itakuwa mui tena haikhadiriki ba. Au kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mawtiha. Jisa Somalia jisi watu mtaifaketa iboshila ni bomba ina kubigoa tu ina kubigoa tu ina kubigoa miaka 30 shila vundo vundo watu bado des hii mui utakuruda tena tasukuma kwa utakuondoka. Sa ona ile kama jitu so jitu jawabu kama jitu subhanahu wa ta'ala so jitu bantu paka winyete zeta dos umo mape katika jiji sitakuona suminisi sitakiona susumale isi itakuije oyo naye jisio anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha. Mmoja mbele anakwambia jisio hizi fa amatahu Allahu mi'ata am, miaka 100 timubulo Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala ameingia usinzini thumma ba'athahu baada miaka 100 fufile mujitu nami nawe jisio sitakufa tafufuloa. Na swali mujitu Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala muzizo mambile kam labithta ndio hiyo yawe liko leo ni kadri gani? Qala labithtu yawman au ba'da yawm. Maadamu ni jisio tawe katika kabrini takuona miaka 10,000 nini chiruti la watakabiliwa ni kadri gani? Na ziana tu chikiro hamu fi jiri 30 manzi ila zila mujitu kalila wakati mzima we yawman au ba'da yawm. Mujib subhanahu wa ta'ala tuambia mambireni qala bal labithta 100 am, miaka 100. Ngala hizi zote ni miujiza Qur'ani, miujiza mikulu kama mtu asopona haki. Ashabul Kahf asio miaka 300 na kienda waleza bila kuja, hawako maradhi, hawakenda hospitali, hawa tamkini miaka 300 wakamu sio kuondoka kaandara kwa wale zijishpa sio waondoshere jisa wako waondoshere kwa ujana wao sio ondoka baada ya miaka 300 mtu miaka umri wa 300 ni jizere tabani. Uzairi huyu enzele rudile nyumbani. Hasa hapo Mungu Subhanahu wa Ta'ala mambile talla ibra nako fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna. Wetu kile kuja mudawene kinengo kitu jumuicho tukile mhunda tukile mai tukile kuja haira ngala kujako kuja iko ya iko ngala nguvu za mujitu mai baada ya miaka 100 yako ya chintu shadarani kubadilika ngala nguvu za Allah subhanahu wa ta'ala. Wanzur ila al'idhami ngala mishba chikundracho chizima chitwe mishba kaifa nunshizuha takiondoa thumma naksuha lahma takivesha mishba ayo itakuondoka takivesha nama na wewe sio takaenda kaburini kako takuwa vile mishba takhondora takutila Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala rudile tasutindo kama ma khalqukum wala ba'thukum illa ka nafsin wahida. Iyo ni kinumba wote winu na kuondoka kimfufura wote winu kinto makaburini na kama mtu moto so chindo kwa Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Isa Uzair rudile kao mbali rudile manzile watu wafile miaka 100 watu waliko wengine watawa waliko wazee wawelo kabila watawa na maana wake wale mzee mtu mzima Ye Uzeri hasa ni mujana ngala nguvu za mujitu mujana we naye baba na maana nani mzere baba ni mujana maana wele kizere welo enzere rudi nyumbani kada yai mimi Uzeri ambia chilatia habari za Uzeri ni kisa filo kabla miaka 100 habari za stozela pesa kuwa mujana isi ndio Uzeri. Uzeri miaka 100 wakamu walikuwa hai mambika mawe ni Uzeri kikalilako hai Uzeri walikochiwa Taurati kakamu na isa wantu ndawako muntu na iwo hai chambile kapapo cho khubura wanakuzoso hai Uzeri chiwa chitu fulani hada chihada maana walikochada Uzeri wawe walikochiwa kwaye Taurati kakamu muzeni kama ndiye zote ni kistomora zote ibainishe kwa ndiye hadi basi huyo so sahali huyo ni maana mujitu huni ile kuabudiloa ibada chisula ni mtu mwenye hikma huyo chisula dua ibada kumwabudia kumwabudia wengine nao anishe Nabiullah Isa ondoshere zazila cho kijana jisichi mimai chihaba chondoshere shikodere mame kafanya zina misio machisi mini mtume wa mujitu mini mujitu ni mujitu ondoshero waye ondoshero ni kudra mikono kashba amefanya zuovu ya ukhta Harun bila mbo Maryam resere kama lapi mama tujibiloa jambo mbovu wao walikuwa mtu mema mema na mkewele sere kama lapi machizu ha ambile kodhani na uko dhani bila wewe khusikie wachileta kodhi ambile kodhani na Isa kodhani cho kijana chimimai zazila jiza huyu ni mujitu huyu ndiye mujitu ama huyu ni maana wa mujitu. Kimaliza basi wo na makafiri wa Maka nao Mtume sallallahu alaihi wasallam tumila na wadeni almalaikatu banatullah, malaika nao ni wanashike wa mujitu na sisi kuabudira uje waabudira Isa, Manasara waabudira Isa, Mayahudi waabudira Uzairi, sina sisi kuabudira malaika wanashika mujitu hawa wanakuabudia mana mujitu hawaje naye ni mana mujitu sinasi sina kuabudia mana mujitu lakini hawaje wanashi hawaje abudira wablisi wanashi waliyadhu billah. Sasa mujitu kwa hada afahasiba alladhina watosheze so wadhanire so alladhina waje kafaru wakufurilo an yattakhidhu kuondoka fanya ibadi watana wa alihatan min ghairi kufanya kwa ndio mujitu shukuami hadire liyakunu awliya lahum kuondoka kwa ndio kuwatawala amri zao. Mujitu katika sura al-Baqara dire Allahu waliyul ladhina amanu, watu muumini watawalilu amri zao ni Mujitu subhanahu wa ta'ala. Kuona katika dua ya ije ya kunuti watawallana fi man tawallait, Mujitu tawali amri zetu zote tawalewe. Allahu waliyul ladhina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur, dhulumati al-kufri ila nur al-iman, watomora katika ukufri kajabu mbovu kuwatia katika nur al-iman. Walladhina kafaru awliyauhum at-taghut, makafiri huwatawala amri zao wao humkaso humamino ni shetani. Yukhrijunahum min an-nuri ila adh-dhulumat, min nur al-islam ila dhulumat al-kufri wal-jahl. Watomora katika nuru za la ilaha illa Allah, henda wapeleka kuabudu misalamu, kuabudu wanadamu, kuabudu iwa. Isa Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala baada min duni awliya inna a'tadna jahannama lilkafirina nuzula, hadire makafiri chiwadarbatilile wegesho wishkilo kuondoka. Nuzula ni mutu ondosheyo mdarbatililo mutu maktiwa nakhilila mdarbatile nuzula maana yake kuondoka kishkila miegesho wa kafiri chimdarbatile mulo unatokoto. Kadire Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala mwambie Mtume sallallahu alaihi wasallam, qul hal nunabbiukum, takuona ngala hal nunabbiukum chin khubure, takuhada nin khubure, sio kin khubura ni mtu mmoja hapa Mwenyezi kadhani chin khubure ta'dhiman Sha'ni ta'dhiman li nafsi jalla jalaluhu nakuzaruye. Qul ayuha rasul, ewe mtume, waambile linnasi, waambile watu, muhadhiran, hali wena kwa tahadharisho. Hal nunabbiukum, ay hal nukhbirukum, hal chinkhubure chiniwishe, bil akhsarina a'mala, ay bi akhsari nnasi a'mala, wantu watakuwa siku ya kiyama na wafanyizo amali watakuondoko takhasara tu zaidi, takuwa hawana uchintu na tapeko muloni chinkhubure chinambile. Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala adiri katika Suratul Furqani, waqadimna lima amilu min amalin faja'alnahu haba'an manthura. Kafiri yeye tafanya nafanya na saide watu na wakiiye nafanyeni chenda siku ya kiyama Mwenyezi ifanya haba'an manthura kwa sababu takabalo amali na sura imani mema amine umenye takabalo mujitu muwahide peke, lakini tuamini kwa mujitu nayo maana mimi maabudu mana mujitu kila chintu sirinde kwa amali takabalo amali takabalo mbele chintu cha kandra bawe na sura somo takabaloa Uislamu mbele lazima Waislamu kafiri shikaranta naye chiwaye hakuja hakuna ndafanya kama we hatakabalo ya kasani la ilaha illa Allah ndio mfunguro la kabul la takabalo amali. Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala nakurtu min mfano katika sura An-Nur hadi walladhina kafaru, makafiri mfanya amali wo saida masakini wapelekea skola ufanya hii ufanya amali ufanya ha hadi a'maluhum kasarabin baqi'atin, amali zao hadire ni kama mahala jisi wene chenda mahala ka kule jisi lame takuona yako mai yako hadire yahsabuhu dhama'anu ma'a, oyo mwenye oni takuona chiona ka kule huko ila lame kama yako mai washishila oni Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala dire wanakenda hatta idha jaahu, mpaka chondoka chirasha chirasha chenda yo oko hadire lam yajidhu shay'a, wanhapati chitu ba basi naye kafiri ni jisi tafanya amali tahtosha kuwaye chenda oko takpata chitu na endre na endre takenda oko faja'alnahu haba'an manthura, sakifanya haba'an manthura sitakuruka tu ni kama hivi malize habari zake. Alladhina awaje dhalla sa'yuhum, iwelo mbovu ipotelo ibelo sa'yuhum, amali yao dadhali zao amali nini zote zibele hadi fil hayati dunya zaifanyizo katika hayati dunya zote zibele wahum nao haliwo yahsabuna wanakhtosho annahum kuwawo yuhsinuna wanafanya sun'a amali sura wanafanya. Ulaika mujitu ulaika ay al-akhsaruna a'malan, awaje watu watakuwa khasaratu zaidi makafiri. Humul ladhina jahadu bi ayati llahi, ni waje wainkirilo miujiza ya Mujitu subhanahu wa ta'ala, wakadhabu biha, wainkirile wamkidhibile Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ulaika alladhina kafaru bi ayati rabbihim wa liqaihi, kenda kudirkamana na Mujitu bakwayiko waize wamebeni Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Qur'ani wahada makafiri Mujitu katika sura Yasin, man yuhyi al'idhama wa hiya ramim, nani takhadiro kuondoka kuhuisha mishpa iondosho ya kuondoshero mpaka ya malizo wa ati itakuondoka itakuwa hai itakurudoa itakusabatoa hingira akhirini. Qul yuhyiha alladhi anshaaha awwala marra, jikandraba taikuwaliko chitu ondoshero unziro fanyizo muqadira Mujitu subhanahu wa ta'ala hadire basi fahabitat a'maluhum ay bisababi kufrihim, sababu ya wao makafiri Mujitu ziburkusha. Lakini dini ya Islamu mashaallah chiwaye ondoshere kafiri silimile Mtume sallallahu alaihi wasallam adile dhambi zake zote upanguliloa karahma Mujitu, sio lakini amali yote upanguloa, amali ijeze mbovu zote upanguliloa, amali sura zote ukiloa, sisaidile watu, Saidire mayatima wako usaida mayatima ulisha watu utomora iyi mahala hospitali upeleka madawa upeleka fulani fulani usaida, lakini kaona khtabaloa nasulo imani isa chiwaye ondoshere oyo kafiri silimire mujitu karahmaye mbele Mtume sallallahu alaihi wasallam dile dhambi izije zote usamehewa ni kama zazila mpia, lakini mujitu hampangulili kila chintu karahmaze wame amali sura zote na kuwekera mara mara tasilima hiyo miaka 80 sasa 80 hata 82 hata chifu atakudirkalini fanya amali sasa zai anzizo tangu balighio hata komero 80 amali sura mujitu karahma tambira chikhandikile mahala chikwekelelesi amali mbovu chikupangulile zote hadire mujitu subhanahu wa ta'ala hadire fahabita fala nuqimu lahum ay la nuthqilu mawazinahum siku ya kiyama mizani yao hachifanyi nzito, liannaha khaliyatun anil khairi, hizi amali za ukufri kazimu bakhairi kaspanzo mizanini kasadira kwazo zinashika chitu. Isa la nuqimu lahum hazipi qima hachizilangali yauma alqiyamati wazna. Isa shirangaleni shkhadara na shtahadhareni awaje aya kama hizi hutumikilowa na wengine kupigilowa Islamu. Islamu mathali na kuondoka na kufanya maulidi ama na kufanya dhikiri ama na kufanya jawabu mape tawasuli ama chintu mape na kufanyo. Isa tena hutumikilo aya hizi za makafiri waye na kambiloa oyo Islamu, lakini hal ni zalila aya hizi ukhadira kutumikilo oko aya hanzaiwo qul hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala, hal chikhubure chinkhubure chinivishe nani watakuwa khasareto katika amali zao fanyizo. Alladhina ni awaje dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, ipotere idere yodibu zao chidadharato chendro shfanyo chinini chidhikiricho chisomo yo ikhtima chisomo yo maulidi dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Maskini na wanaktoshani wa wanafanya zema akhira watakenda atakupata chitu kapu mamalo watako hainendi aya lo kawaina kinendra sura kwa haki na kubainika mujitu wada ulaika alladhina kafaru, watu wenye sifa hiyo ndio watu wawelo makafiri. Ni kama mtu katika suratu Al-Humaza Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala, fawailun lilmusallin, jihada lugani ya adhabu nda watu usalo chimama la hapo, maana ya watu usalo wote ni wanakwenda lugani ya adhabu sio Mujitu alladhina hum an salatihim sahun, hawaje sala yao hudharau hutelezo itobola katika wakati, hawasomi hawezi shuruti ze na waqidi zake zote mubtilati zote, au ndiwo sala yao so kila moja. Isa hapa nayo aya ninakinenza kuwa nakukodera makafiri wala anakodera Islamu wala sio amali hizo za Islamu. Isa tena takambiloa ni ulaika alladhina ikawai tumikilile itu sikahadiri kinenda na izije isa wa muntu nasula kutumila huona ichi chigawali ichi chimefile ichi cha pili chitamangamiza projeto hachidukuri mujitu kada ninaambile ni nani watakuyo siku ya kiyama watakafanywa hizo amali wao watakuwa khasarete bilkulia hawapata isma chitu ninaambile chambile ni nani? Ulaika alladhina kafaru, ni awaje makafiri. Makafiri tena wana sifa gani? Kafaru biayati rabbihim, aya za mujitu iwa mezi nini hizi zote kwa zile za mujitu wakufurile wa hizi chimaliza waliqaihi wa inkirile bako iko kudirka bano na mujitu. Sasa oyo muntu hata kachimina gani kafiri muleni na gari peni sio haichiwaye nafanya ba maulidi we iza kama sula hata haiko ama nakimdhukura mujitu nakifanyiza adhkari dhikri nini kila we ize ba ye uyo ndo shere ize kwa mujitu ko kwa taidir kama noi na mujitu Hadire sifa zake chisula kumiwa kafaru bi ayati rabbihim, wakufurlile aya za mujitu Qur'ani, hizo ayati za mujitu, muujiza za mitume, wa liqaihi, na kuwa itakudirika na mujitu ba waikirile nizalile mazao ndu Uislamu waingirile wanakutumilo aya mahala so ijisu ya mujitu fahabitat a'maluhum, takuwa zibele amali zao. Fala nuqimu lahum yawm alqiyamati wazna, siku ya kiyama hachoondoki wasi china panza china khibisha china kispima zikawa nzito katika mizani yao. Zachiona aya kama izia kuwaye mtu akutumikira ni illa kuwaye na kutambura kwawe tunamtambura ya ina kwa do chimtambura hai sofishe deru huyo mujitu hadiri katika Qur'ani. Qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala, hii ni amali ya khasara tu. Alladhina dhalla sa'yuhum, ibele adiri amali zao wanafanya zote chintu taku fil hayati dunya zao nafanya zote hizi. Wa hum yahsabuna maskini akhtosha annahum wao yuhsinuna, wanafanya suna, wanafanya amali sura wakhtosha, kumbe ni amali mbovu. Mujitu zote zitakubasha mujitu inenzeze dhile au wantu au chisulakiwa wameta kubasho mbele chintu cha kala wale makafiri, chintu cha pili wana izi aya za mujitu na muujiza ze, kintu cha tatu wana inkire kwa au takudirika maneno na mujitu siku ya kiyama tayiko au ndio wanazo sifa hizo. Tunaomba Mungu Subhanahu wa Ta'ala nashfanya min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Insha Allah kesho isalelo mujitu katika Qur'an hikma kila chidhukura makafiri, chidhukura mulo, chidhukura arabu, udhukura watu wema. Kesho aya zitakumalila innal ladhina amanu wa amilu salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. So watu wema nao mujitu nasi kabila katika watu wema insha Allah taala. Mujitu ashfanya min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Insha Allah mujitu ashkirima katika miezi ya Ramadhani, nashkirima kisameha dhambi zetu insha Allah taala. Mujitu ashkirima kichilata hurri katika miezi ya Ramadhani na mulo insha Allah taala. Mujitu ashkirima katika masiku ya khairi aya ichilekela leo, ichilekela kesho, ichilekela katika siku sibisiro ama katika siku hizi zero nashkirima nasi na Lailatul Qadri insha Allah taala. Mujitu subhanahu wa taala mujitu nashpa tawfiki, nashpa nguvu, nashpa afia kuondoka khairati zero katika miezi ya Ramadhani. Mujitu subhanahu wa taala na miezi uchimaliza nashfanya min almaqbulin, katika watu waliwanilo insha Allah taala, sitiwe katika watu khasareto. Kila nayodibo, kila na haja kama mujitu, saa za khairi, saa za baraka, saa za sisomero chuo cha mujitu na hapa hudhuri la malaika nasi Mujitu subhanahu wa ta'ala kila mmoja mfanyiliza haja, kila moi muniani kake mujitu afanyisari insha Allah taala. Kila moi ni maridhi na yodibo na maradhi yanamdibo wazere witu wengine wakuzilili, wengine ukitagita zumu zao kwa mpaka msikitini. Mujitu subhanahu wa ta'ala na waondolela shida zao na waandike ajri insha Allah taala. Na waje wafire wazere witu mujitu tunaongala kaito rahma katika siku hizi za rahma Mujitu subhanahu wa ta'ala siwaadhibe kabri zao, wanafanya rawdatu min riyadh aljanna. Vijana witu wanakuharibisho, wanakenduma baharini, wanafanywa makazi, wanakubera riziki za halali, wanakinendo muhini kaiwa kadibu mujitu tunazidira riziki zao na watile amanini na wahafidha na watile baraka na wafungula milango ya khairi insha Allah taala. Awaje wana kazi mujitu wafungula kazi za khairi za baraka za kuondoka kuja riziki zao za halali. Na waje wanafanywa amali ikiwa ni za khamari, ikiwa wanafanya ka khiana ka dhulmu, Mujitu subhanahu wa ta'ala wanahanunisha kalbi zao, wanaruda kwa Mujitu subhanahu wa ta'ala, wanadirika kuleta toba tasahau kuondoka duniani kuwa katika watu khasareto insha Allah taala. Wako vijana witu na wanawe wake Mujitu subhanahu wa ta'ala fungula wake wa khairi wa baraka na padhuria saliha wana wa mujitu takuridhikiro na Mtume sallallahu alaihi wasallam takuridhikiro naye takuridhikiro tapenda mabari wanawake witu kama mtanga wako wana wabli mujitu afungula wabli wa khairi wa baraka na pawana wa khairi wana wa baraka watamridhisha mujitu subhanahu wa ta'ala na mtume wewe naye tamridhisha insha Allah taala. Na wako wengine waondoshero watadhareto warowero zimo kurba shida yena wake wao mujitu na uloza kalbi zao na waruda kupendana saidana kushamana wao ka khairi. Wako wana witu wapotero mukakandira hasifurahishi wamo wanakutumikira mijitu amridhishi mujitu. Wako wengine wamo mahabasani, wako wengine nje insha Allah Mujitu subhanahu wa ta'ala na ulongola katika siku hizi za khair na baraka insha Allah taala. Na sisi Mujitu subhanahu wa ta'ala Ruhu yetu isilawe illa nasi qalbi zitu safi, tazimo hiqdi wala hasadi na muntu. Mujitu subhanahu wa ta'ala nachisameha dhambi zitu sichende kudekamana mujitu illa na ichisamehero dhambi zitu inshallah taala. Ruhu zitu zisizilawe illa nasi kibashir la janna, illa nasi mujitu kwa radhi nasi nashfa husnul khatima. Kilma yitu ya akhiri katika dunia inawe ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Nashingira kabrini kitu Mujitu subhanahu wa ta'ala shfanyeza rawdatu min riyadil janna, nashfa fi dunya hasana, nashfa fi al-akhirati hasana. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.